Itampendeza. Karibu sana mheshimiwa.
Maximum! Maximum! Kwa kweli maximum respect to the porters, guides, cooks, timu ya KINAPA kwa kutuwezesha kupanda kileleni na kushuka salama. Heshima kwenu sana. Bila mapota, bila wapishi, bila maguides, Mheshimiwa mgeni rasmi, hii kitu haiwezekani. Lazima tukubali. Na hauwezi kujua umuhimu wa hawa jamaa kama wewe mwenyewe hujapanda. Kwa hivyo mimi nilipofundishwa uongozi katika shule mbalimbali nilizopitia, nilifundishwa kuwa kiongozi ambaye ninatoa mfano, kuwa kiongozi ambaye ninavaa viatu vya watu wengine ili kuelewa matatizo, kero na changamoto ambazo unazipata ndani ya hivyo viatu. Bila hivyo huwezi kujipatia ufumbuzi unaopaswa kuutoa, kwa sababu hujui kama kwenye viatu kuna miba, kama kwenye viatu kuna misumari inachoma huko chini, huwezi kujua. Lakini kiukweli baada ya kupanda ndio nimejua kwa ndani na kwa kina zaidi umuhimu wa wapagazi wetu, wapishi wetu, madaktari tuliosafiri nao, maaskari wetu wa KINAPA, uongozi mzima wa hifadhi. Tumejua umuhimu wao. Sisi kama serikali tukikaa kwenye baraza la mawaziri na sisi Watanzania wote kwa ujumla tunajisifia tu kwamba tuna kivutio kizuri sana kinaitwa Mlima Kilimanjaro, mlima maarufu sana duniani, mlima ambao ni mrefu kuliko yote katika milima ambayo imesimama peke yake, lakini pia mlima ambao ni mrefu zaidi kuliko yote barani Afrika. Tunajisifia tu na tunachukia sana kwamba majirani zetu pengine wanautumia mlima huu kibiashara kupata faida wakati mlima sio wao. Sasa huu mlima na uzuri wake na mapato ambayo sisi kama nchi tuna enjoy, haitokuwa na faida yoyote kwetu kama hakuna kampuni za tours, kama hakuna maguides, kama hakuna wapishi, kama hakuna maporters, wale wanaobeba mizigo kule. Na kwa maana hiyo, kwa kweli maximum respect to all of you guys. Mnafanya kazi kubwa sana. Mbali na kwamba mnapata fursa kutokana na uwepo wa mlima huu, na fursa hii haishii kwa vijana wa Kichaga wanaozunguka huu mlima, kwa sababu katika kundi la magaidi ambao walikuwa wanaongoza timu yetu tulikuwa ngapi Cuthbert? Ile timu ya mwisho kabisa tulikuwa ngapi? Tulikuwa timu ya watu 33. Mmoja wapo alikuwepo guide mmoja anaitwa Shija, na akajitambulisha kwangu, mimi natokea Nzega, kijiji cha Shila. Nikasema du, hadi mpiga kura wangu naye yumo katika wagumu. Kwa hivyo nikafarijika sana, nikasema kumbe ajira za juu ya mlima Kilimanjaro zimefika hadi Nzega, sio tu kwa vijana wa Kichaga wanaotokea hapa. Kwa hivyo mlima huu ni fursa, na ni fursa ya ajira kwa watu wengi, ni fursa ya mapato kwa nchi. Tunapata kodi kutoka kwenye hizi kampuni za tours ambazo zinapandisha wageni mlimani. Lakini kivutio kama kivutio peke yake hakina maana kama hatuwezi kupata mapato kutokana na kivutio chenyewe. Kwa hivyo mimi nimepata observations kadhaa kama alivyosema Mheshimiwa mbunge mwenzangu Dr. Steven Kiruswa. Sintozirudia zote, lakini na mimi nimeziona exactly kama alivyoziona. Changamoto za maporters na timu nzima ya maguides na wapishi waliopo kule, mbali na kwamba wanapata fursa ya ajira, lakini mazingira yao ya kazi ni magumu. Nimekutana na maporters kule, wengine wamenipa barua zao kwamba wana changamoto ambazo zinapaswa kushughulikiwa. Niwahakikishie nimezichukua na niwaahidi nitakuja rasmi kufanya kikao na watu wote wanaofanya kazi kwenye mlima Kilimanjaro ili nitoe majibu ya barua ambazo mmenipa wakati tunapanda, lakini pia wengine mmekuwa mkinisimamisha na nieleza changamoto mlizonazo.
Zote niwahakikishie nitafanya kikao na nyie ili tuweze kuzijadili kwa pamoja, lakini kabla ya hapo nitakuwa nimeshawakabidhi watu wa KINAPA na TANAPA kwa ujumla wake waweze kuzichakata na kuandaa mapendekezo ya namna ambavyo tunaweza kuzifanyia kazi. Lakini pia lingine kubwa ambalo nimeliona kwenye mlima wetu na nisingefika nisingejua kwamba ni changamoto kubwa, ni maeneo ya malazi kama alivyosema Mheshimiwa Dr. Steven Kiruswa hapa. Na changamoto hii pia kwa kuwa mmeshamsikia Mheshimiwa mbunge alivyosema, naomba muichukue muandae mapendekezo ya namna ambavyo tunaweza tukafanyia kazi changamoto ambazo mmezisema, alafu nitafanya kikao rasmi na management ya TANAPA ili tuweze na zenyewe kuziwekea mkakati wa namna ya kuzishughulikia. Kiukweli ni changamoto ambazo ni halisi, sio vitu vya kufikirika. Unajua uko kwenye altitude ya 4720 pale Kibo, alafu kuna choo cha nje. Alafu sasa sisi tumekulia, wengine tunakaa Dar es Salaam, wengine tunakaa Dodoma, kuna joto nyuzi joto 33 mpaka 35 hapo katika maisha ya kawaida, alafu upo kwenye sea level. Sasa unakuja huku uko mita 4720 juu ya usawa wa bahari, alafu choo kimoja tu kiko pale nje, alafu mpo wageni kundi kama hili tuliokuwa tumeenda kule takriban watu 130 na kitu, ukichanganya na hao waliokuwa wanatusaidia pengine ni zaidi ya watu 300 ama 400 tuko kule mlimani. Sasa afu tukatumia kile choo pale nje, na baridi ya kule nafikiri kwa pale Kibo pengine ni nyuzi joto 0 hivi au negative. Yaani ukitoa mkono nje unaurudisha haraka sana kwenye mfuko, kwa sababu ni kama vile una freeze fulani hivi, unakuwa kama vile sio mkono wako. Kwa hivyo changamoto kama hizo nadhani tunahitaji kuzifanyia kazi. Tunatakiwa tujifunze, kama kwenye milima ya Alps kuna resorts maarufu sana duniani zinajulikana kama Alpine Resorts, na watu ambao ni well to do, watu wenye mafanikio yao, wenye pesa zao, wanaenda kutulia pale kwenye milima ya Alps na wanakaa kwenye hizo resorts. Zina kila kitu. They are proper resorts ambazo mtu unayetaka kupata a getaway, you would love to go there na kupumzika na kufanya mambo mengine ukiwa pale. Kwa hivyo nadhani tunahitaji kukaa chini kwa pamoja tuone ni kwa nini sisi hatuendi kwenye level hiyo. Labda kuna sababu ya kitaalamu, lakini kwa sisi tuliofika kule na kupata experience tumeona hiyo ni changamoto. Kwamba nitoke hivi, natokaje hapa? Choo kiko pale kama hatua 10 tu, natokaje kwenda kukojoa pale? Alafu hivi nitavuaje hizi nguo? Yaani nikishafika pale sasa chooni, hivi navua nguo ama sivui? Ni changamoto. Unaweza ukaamua kujikojolea tu, unasema pote lea pote, isiwe tabu. Kwa hivyo ni changamoto kwa kweli. Nadhani tunahitaji kuifanyia kazi. Changamoto nyingine ambayo naweza nikaisema ni kwamba mimi nilibahatika kufika kileleni jana Uhuru Peak. Sio hicho kilele ambacho mnakifikiria wengi hapa kichwani. Uhuru Peak. Baada ya kufika pale hali ya hewa ilibadilika sana. Ilivyobadilika, KINAPA alikuwa amenipa walinzi. Wale walinzi walinotice kwamba hali ya hewa imechafuka, inabidi wanirudishe chini haraka sana kwenye altitude ya chini. Kwa hivyo sasa, na nawashukuru sana walinzi mliokuwa pamoja na mimi. Kwa hivyo sasa wale walinzi sasa wakaanza kupambana pamoja na guide wangu ndugu Cuthbert na wenzake na Masada. Upo Haile? Respect. Kwa hivyo wakaanza kupambana kunishusha kwenye altitude ya chini. Sasa unajua sasa wao wenyewe najua kichwani kilichokuwa kinapita pale ni kwamba tuko na mheshimiwa huku, a VIP guest, hatuwezi kumrescue, helicopter haiwezi kutua, gari haiwezi kufika, tunamfikishaje chini pale kwa usalama? Kwa hivyo ni changamoto kidogo. Kwa hivyo mkakati mzima wa rescue na huduma ya kwanza ni lazima tu improve, ni lazima tu boost up kiukweli kabisa. Kwa sababu sasa mimi ndo mwenye mlima, nimekabidhiwa niusimamie na Mheshimiwa Rais. Sasa imagine ningefia kwenye ule mlima kule juu, ingeleta news gani kwa nchi? Ingekuwa ni jambo la kusikitisha, lakini pia la kutisha, na biashara ingeharibika. Kwa hivyo rescue operations kwa ujumla wake, matches hao maguides pamoja na wale Mabodyguards niliopewa na KINAPA walipambana kunifikisha kwenye level ya chini kwa nguvu, kwa mbio za ajabu. Uzuri ni wanajeshi, walinifikisha kwa nguvu kweli kweli, ndio nikaanza kusikia nafuu. Nilikuwa nashindwa kabisa kupumua. Kwa hivyo katika hali kama hiyo, kiukweli unatamani kuwe kuna improvement katika hilo eneo. Na ndio pale mwanzo nilianza kwa kusema kwamba usipopanda huu mlima na kujua kilichoko kule, pengine unaweza usielewe hizi changamoto kwa undani wake. Kwa hivyo Matches kuna mfumo mzuri wa rescue na niliweza kuokolewa, lakini nadhani tunahitaji kufanya improvement of some kind. Lakini pia napenda kumpongeza ndugu Angela Nyaki, mhifadhi mkuu wa KINAPA, kamishna huyu amejitahidi kweli kufika, na mimi nikawa napata maneno kwamba huyu ndio mhifadhi wa kwanza kufika hadi kule juu. Sasa ndio pale nikapata picha kwamba pengine wahifadhi waliotangulia kabla yake hawakuwahi kufika kule, wale waliokuwa mameneja wa hii hifadhi pengine hawakuwahi kufika kule. Kwa hiyo pengine hawakupitia huu mchakato wa kero na usumbufu ambao nimeusema, lakini kwa kuwa na yeye kafika na katika level yake ya utumishi wa umma ni VIP, atakuwa ameona kwamba ni kwa namna gani tunapoteza wageni wa level hiyo. Kwa hivyo nadhani atachukulia serious mapendekezo yetu sisi wapanda mlima. Lakini pia nimeona fursa kubwa ya kibiashara, Mheshimiwa mgeni rasmi. Tunazungumzia sana kuhusu kuwa na cable cars kwenye mlima kwamba itakuza uchumi wa mkoa huu, lakini pia itaongeza experience na kuboresha experience ya wageni wanaokuja, lakini pia inaweza ikatumika kama njia mojawapo ya rescue. Nafahamu wapagazi, maguide na watu wengine wanaofanya kazi kwenye mlima walikuwa na mawazo yao negative hivi, lakini napenda nitumie pia fursa hii kuwaambia kwamba hakuna ushindani wa kibiashara kati ya mtu anayepanda kwa miguu yake kama hivi sisi tulivyofanya na wale ambao watakuwa wanapanda kwa kutumia kiberenge, cable cars. Hakuna ushindani, na hii imefanywa utafiti kwa sababu wanaopanda kwenye kiberenge ni watu ambao aidha ana siku moja anataka afike alafu asummit alafu ashuke arudi. Ni aina nyingine kabisa ya utalii, nayo itakuwa ni fursa pana ya kiuchumi kwa watu wanaopata ajira katika mlima huu. Lakini pia inaweza kutumika kama njia mojawapo ya rescue ya haraka haraka ili kuhakikisha watu wanaopanda wana uhakika wa usalama wao, kwa sababu sasa hivi ni risky business, to be honest. Ni biashara yenye hatari kubwa sana kupanda mlima Kilimanjaro, na anayepanda inabidi awe amejiamini. Sasa kwa nini tuifanye biashara yenye hatari peke yake wakati we can make it lucrative? Tunaweza tukaifanya ikawa yenye kuvutia zaidi na inayoweza kuwafanya watu wengi zaidi watamani kufika kileleni. Sio kwamba cable itafika kule mwisho kabisa, hapana. Cable car italetwa mpaka level fulani ya mlima, labda inaweza kaletwa mpaka level ya katikati ya Kibo na Horombo ama pale Horombo, alafu kuanzia pale mtu ana trek anapanda. Itapunguza siku, lakini pia itawafanya wageni wanaokuja kwenye mlima wa spend time. Na kama tutakuwa tumeunganisha mkakati huu na huu mkakati wa kuweka resorts kwenye mlima, manake mtu atakuwa anachukua cable yake popote pale itakapokuwa imekuwa installed, anapanda mpaka anafika hapo kwenye kituo hicho, anaenda kwenye resort, anakaa pale. Manake siku zote hizo atakuwa anatulipa. Kwa hivyo tutakuwa tumeongeza pesa. Ikifika siku ya kupanda, bado atahitaji wapagazi, atahitaji guides, atahitaji wapishi. Kwa hivyo itakuwa tu ni ajira nyingi zaidi. Kwa hivyo milima yote duniani ina cable cars na haijaathiri biashara ya kupanda mlima kwa miguu, kwa sababu kuna watu wabishi kama Joe, watu wabishi kama Mwana FA ambao hawakubali. Kuna watu wabishi kama Shetta. Shetta alikuwa hoi kweli. Sasa mimi nikawa napata shida kwamba sasa namwachaje Shetta nyuma, maana yeye alikuwa kundi moja na sisi. Alafu katika hawa wote nikiwaona, pamoja na kwamba hao magaidi ni wazoefu wa mlima, lakini mimi peke yangu ndio daktari. Daktari alishatangulia na wale wageni ambao walitangulia mbele, kina Joe na wenzake kina Mwana FA. Kwa sasa nikawa nasema sasa siwezi kumwacha Shetta na hao wageni wengine walikuwa pia wageni ambao wako katika timu ya Shetta ni wadada. Nasema sawa, wote hao wanaanza kuugulia, tuko hapa chini tu hapa Williams wameshaanza kuchoka. Kwa hiyo nikasema hawa siwezi kuwaacha, lazima niende nao. Na mimi nilikuwa kwenye mkoba wangu nina dawa zote. Kwa hiyo nikasema ikitokea emergency nitawapa first aid alafu tutaendelea.
Kwa hivyo mimi kufika kabla ya kina Joe, kina Dr. Kiruswa, Mwana FA, Dasi, Asenga, sio kwamba eti sikuwa fiti, hapana. Iingie kwenye record kwamba nilikuwa na kazi mbili mbili pale, kupanda lakini pia kazi ya udaktari. Ningeweza kupanda kwa spidi kwa sababu mtu kama Joe tunafanya naye mazoezi sana, huwa anamwacha mbali sana kwenye mbio. Kwa hiyo lakini niliamua tu kurespect pia maelekezo ya mwalimu wetu ndugu Cuthbert kwamba pole pole maji mengi, moja moja, alikuwa anasema moja moja. Kwa hiyo niliamua kuheshimu hayo maelekezo, lakini pia niliamua kuweka vituo vingi ili tusiwaache nyuma, kwa sababu sasa sisi tulikuwa ndio wa mwisho kabisa kupanda. Kwa hivyo nilivyoona ile mtiririko wote wa yanayotokea kule juu, nimeona kwamba hakutokuwa na madhara yoyote yale kwenye biashara kama tuta introduce cable cars. Kwa hivyo kwa wale ndugu zangu wa wapagazi, maguide, mtakapokuja kwenye hicho kikao pengine tutazungumza kwa mapana na marefu zaidi kuhusu hili, kwa sababu nyie ni wadau muhimu sana kwenye kupanda mlima, ili muone faida yake, lakini pia mjue kwamba itaongeza fursa zaidi kwa vijana wengi zaidi kuajiriwa, kwa sababu tukiintroduce kiberenge kwenye mlima wa Kilimanjaro, maana yake tutapata watalii wengi zaidi. Sasa hivi tunapata watalii kati ya 50,000 mpaka 60,000, waga haizidi hapo. Lakini tukiendelea kuhamasisha na tukaweka kiberenge, kitarusha idadi ya watu wanaokuja kupanda mlima wa Kilimanjaro mpaka zaidi ya watu milioni 1 kwa mwaka. Kwa hivyo kwa sisi ambao tunaangalia mlima kama chanzo cha kukuza uchumi wa nchi yetu, na ndio dhamana ambayo tumepewa na Watanzania kupitia Mheshimiwa Rais, tunaona kwamba ni wazo jema na ni lazima tulitekeleze. Na kwa msingi huo, na kwa kuwa nyinyi ni watu muhimu, hatuoni sababu ya kuwaacha nyuma. Ni lazima tuwalete on board, tujadiliane, tuwaeleweshe, twende pamoja, kwa sababu ni wazo zuri. Haitoharibu mazingira, haina madhara yoyote yale, lakini ina faida zaidi. Kwa nini tusifanye? Kwa hivyo tutawashirikisha, hatutowaburuza kama ambavyo mnadhani. Lakini jambo la tatu, Mheshimiwa mgeni rasmi, nalopenda kulisema ni shukurani. Natoa shukurani kwa kampuni zote kama zimetajwa hapa na Kamishna Mhifadhi wa Kanda ya Kaskazini. Makampuni yamewekwa hapo, sina haja ya kuyarudia, lakini kwa namna ya kipekee kwa kweli tunawashukuru sana marasta wangu wote wa Asante Tours. Maximum! Angalau hao ni wataje. Lakini pia kwa umuhimu wa kipekee tunawashukuru sana Kinapa. Hawa nasema kwa sababu mahususi ambazo nazijua mwenyewe. Kinapa na TANAPA kwa ujumla wake, nao mmehendo kwa kiasi kikubwa sana shughuli hii. Lakini pia Geita Gold Mine. Tunawashukuru sana, mmetufadhili, mmetupa vifaa na mmetupa uzoefu wa kuorganize zoezi kama hili. Kwa hivyo tunawashukuru sana, nyinyi ni wadau wetu muhimu. Lakini pia nawashukuru Ngorongoro, nawashukuru pia waliotusaidia kumobilize Dasi, Dafi, Miss Tanzania alienda kwa adabu sana. Joe hawakuwa naenda kwa adabu ya kumsikiliza mwalimu. Kuna saa kwenye radio call guide wetu aliweka block kule mbele kwamba mtu asikuvuke wewe, maana akikuvuka wewe ameenda pace ambayo hairuhusiwi juu ya mlima. Sasa hili kundi la watu walikuwa kwanza 28. Kwa ile speed ile wakadrop, wakadrop, wakabaki wanane. Kwa hivyo lile kundi la watu wanane likawa linazidi kukonka mlima, linazidi kwenda mbele tu. Wakafika mpaka kwa yule mtu ambaye aliwekwa wa mwisho kule kwamba sasa msimvuke huyu mwisho. Walipofika pale, yule jamaa akawazuia, hamwezi kupita hapa, hapa ndio mwisho, twendeni taratibu. Wakakataa kwamba sisi tunaenda, sisi tunasikia sasa radio call kwa kamanda mkuu Cuthbert, mimi kwa sababu nilikuwa naye Bennett, anaambia nani hao? Sio kundi la kina Joe hilo, usiwaruhusu kupita. Baadaye nikaona akapanda second falls, akasema hapana, basi waache tu waende, watakapoishia hapo hapo watarudi. Akawaruhusu wale jamaa wakampita yule guide. Kwa hivyo kuna vitu kama hivyo kwamba unapopanda mlima kimsingi unapigana na wewe mwenyewe, haupigani na ule mlima, kwamba wewe attitude yako ikoje kwenye mambo ya ustahimilivu, uvumilivu, usikivu, halafu pia kutoka tu kwenye mazingira ya kawaida ya huku sea level. Kule hakuna simu, hakuna mawasiliano, oxygen chache, you're trying to survive all of that. Ni changamoto kubwa sana. Nisichukue Muda wa Mheshimiwa mgeni rasmi niliambiwa tu nisalimie, lakini nilipenda nitumie fursa hii kusema hayo maneno machache walau kuweka sawa. Asante sana Kamishna, nashukuru kwa fursa hii.